Habari wapendwa wasikilizaji wetu wa Life Without Limits Ministry. Kwa majina yangu mimi ni Simon. Kwa wale maybe ni mara yao ya kwanza kabisa kufikiwa na hizi vipindi zetu za hekima, na leo hii ni siku ingine mzuri sana ambayo Mungu ametujalia ili tuweze kuwa angalau na kile kipindi chetu cha hekima. Kama nilivyoahidi ya kuwa kila siku nitakuwa na jitahidi natoa kipindi moja ama vipindi mbili za hekima, sababu ukweli ulioko ni kwamba kila siku shetani anafanya kazi ikiwezekana kukosesha ulimwengu mzima. Yaani yeye ana kila siku whether wewe unamtafuta Mungu ama umtafuti, hiyo haimfanyi shetani kuacha kufanya maovu. Anazidi kufanya maovu kila asubuhi, kila jioni. Naye Mungu vile vile kwa upande wake anazidi kuwateua watu, anazidi kujaribu kusisitiza kuhusu hekima yake, anazidi kusisitiza kuhusu atafutwe, manake katika Biblia utapata ya kwamba wale wamtafutao Mungu kwa moyo wao wote, kwa mwili, kwa nguvu zao zote, hakika watampata na watapata kumjua. Na ofa ambayo Mungu hupeana ni nini? Ofa ambayo Mungu hupeana ni hekima. Mungu hupeana hekima, sababu Mungu anatafakari ya kuwa alipomuumba mwanadamu alihakikisha amemuumba mwanadamu na everything ambayo mwanadamu anahitaji. Lakini kukaja mjanja ambaye ni shetani, ambaye alitokea wakati wa Garden of Eden na akatafuta nafasi ndani ya miili zetu kwa kutushawishi tufanye dhambi ili tuungane pamoja. Na pale akawa amepata go through, amepata way through ya kuingia ndani ya miili zetu, ama kuwa tuko tunaungana, akapata nafasi ya kuingia kwa huu mwili wetu ambao una damu na nyama. Lakini kumbuka ya kwamba shetani hana uwezo katika roho yako. Kumbuka ya kwamba mwanadamu amegawanyika kwa mara tatu. Mwanadamu ana mwili unaoonekana ambao unamwezeshanga kupatana na walimwengu ama wanadamu wenzio. Una roho ambayo inakufanya uwe hai, alafu una nafsi yako ambayo ndiyo huungana na Mwenyezi Mungu, ama sasa ile spirit yako ambayo ndiyo inakuwezesha kuungana na Mungu asiyeonekana. Na kwa hivyo shetani access ambayo alipata kwa mwanadamu ni access ya kuingia kwa huu mwili unaoonekana, kuleta mawazo mabaya, kufanya uwe na tamaa ya dhambi. So ni kuombe sana usipitwe leo tafadhali, ndugu zangu wale ambao mnanisikiliza toka maeneo mbalimbali, najua nasikilizwa na watu kutoka madhehebu mbalimbali, nasikilizwa na watu kutoka hapa nchini Kenya, nasikilizwa na watu kutoka Tanzania, Uganda, Rwanda, na pia nchi za nje. Na vile vile najua kwamba hichi kipindi utaweza kukipata katika our YouTube channel, na pia tutaweza kuupload hii video ikiwezekana hata katika runinga stations zingine na katika redio huwa pia tuna upload vipindi zetu. Kwa hivyo ni kuombe sana popote pale unanipata ukiwa, usipitwe na any detail. Hifadhi hekima ya Mwenyezi Mungu katika moyo wako, sababu kumbuka ya kwamba maishani kila asubuhi kuna mambo ambayo unasoma, kuna mambo ambayo unapitia, lakini cha msingi kujua ni ya kwamba usije ukawahi kubali hata siku moja mchana upabazuke asubuhi hadi pale kunafika jioni bila kuingiza kitu kipya. Na kitu kipya wacha kutarajia, wacha kuingiza tu maovu katika nafsi yako, wacha tu kuingiza maovu katika subconscious yako. Jaribu uingize kitu ambayo inaweza ikakusaidia.
Sababu kama vile twajua na hakika ambao ipo ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuumba dunia hii. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukuumba wewe kama mwanadamu. Kwa hivyo ni jukumu lako kujua ni alikuumba ili nini, alikutengeneza vipi. Je, unawezaje kabiliana na changamoto za maisha haya ya saizi? Je, unaweza pata wapi hope? Je, unaweza kuwa na thibitisho vipi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni kweli yupo na anakupenda na anakujali? Sababu kuna kitu moja ambayo kila mwanadamu duniani anatamani kusikia. Jambo la kwanza ni ya kuwa kila kitu itakuwa sawasawa. Jambo la pili ni kwamba anahitaji kujua ya kwamba anapendwa na analindwa. Hayo ni mambo mawili ambayo kila mwanadamu anatarajia kuyasikia masikioni mwake. Na kwa hivyo nikupe ushauri huu, nikwambia kwamba yeye ambaye anaweza akakupa majibu ya yale mambo sio mwanadamu, sababu wanadamu wakati mwingine huongea kwa vitu ambazo tunaita emotions ama kwa mihemko. Mwanadamu anaweza akafanya mambo kulingana na situation. Wakati mwingine, wakati ambao muko katika upendo ama muko katika raha, atakwambia maneno mazuri, ila mutakapoingia katika maumivu ama machungu, maneno yake mazuri yanaweza badilika, sababu mwanadamu huenda kwa mihemko ama kwa emotions. Lakini kumbuka ya kwamba Mwenyezi Mungu huwa haendi kwa mihemko wala haendangi kwa emotions. Yeye wakati wa uchungu, wakati wa furaha ako the same. Na kwa hivyo anapokwambia mambo yote yatakuwa sawasawa, anaweza aminika. Wakati anakwambia nitakulindia afya yako, mimi nilikuumba, kwa sababu anatumainika. Unaweza ukamtumaini. Mimi hapa leo hii nitahakikisha kwamba nimefunza mambo mbili tatu ambazo zitaweza kukuza imani yako na zitaweza kufanya uwe na ufahamu zaidi kuhusu Mwenyezi Mungu, jinsi anavyokuwa anafanya kazi. Hapa nilipo kiukweli hatuna kamera. Sehemu ambayo nafunzia haina kamera, kwa hivyo tutafanya audio, tutarekodi tu hichi kipindi kwa audio, baadaye huenda tuta upload na video zetu zingine hichi kipindi, ili utakapokuwa unaweza kukitazama kwa runinga yako, unaweza kuwa unatazama video zingine zetu za hekima, ila sauti ambayo utaisikia ni ya hichi kipindi ambacho nafanya kwa saa hizi. So niwaombe sana ndugu zangu na wale ambao ni wasikilizaji wetu na yeyote pale ambao amefikiwa na hii sauti yangu, whether unanisikia ukiwa katika kitanda cha ICU, whether unanisikia ukiwa katika maumivu moyoni, whether unanipata huku maybe unaangalia maisha yako huoni anything good coming out of your broken pieces, huwa anasema kwamba Mwenyezi Mungu hakika ana uwezo wa kuturn the impossibles into possible. So usije ukamwekea Mungu limits ukasema, je, mimi nimeishi na tatizo langu miaka mingi, ukasema kuwa maybe napitia changamoto ya miaka mingi, nimepitia machungu moyoni kwa muda mrefu na hivi sijaona Mungu akija kuniokoa, sijaona Mungu akijidhihirisha katika maisha yangu. Nikwambia kwamba Mungu ni mwaminifu kiasi kwamba atakapofika katika maisha yako itakaa kwako ni kama alikuja miaka 10 awali. Yaani itakaa furaha ambayo itakujaa, itakufanya uone kana kwamba Mungu alikuja kwa maisha yako miaka 10 awali. So nikwambia kwamba kuwa na tumaini na yeye, na hakika haya maneno ambayo naongea mimi hapa nitakuthibitishia ukweli uliopo. Haya sio maneno yangu, hakika ni maneno yake Mwenyezi Mungu, na aliahidi na atatenda. Na hivi siwezi nikaja kutangaza kuhusu utukufu wa Mungu, Mungu ambaye sijamuona katika maisha yangu. Mungu amekuwa akinilinda kila siku. Kumbuka ya kwamba nasemanga kwamba maisha yangu mimi mwenyewe na safari yangu mimi na Mungu ilianzia nikiwa katika tumbo ya mamangu, ila pale nilipomjua ni kwa umri wa miaka 10 ndipo nilianza safari ya kumjua. Si eti Hapo ndipo upendo wetu na yeye ulianzia. Yeye alinijua kabla nizaliwe, ila mimi wakati nakuja kuelewa Mungu jinsi ambavyo alikuwa ananijali, jinsi ambavyo ananipenda, nilikuja angalau kuanza kumfahamu katika umri wa miaka 10, na jinsi ambavyo nimemfahamu Mwenyezi Mungu hadi saa hizi naelekea umri wa miaka 26. Hakika sijawahi muona.